Leo katika ukumbi wa Kiislamu tunazungumzia muujiza wa uumbwaji wa binadamu na manufaa yake kwa binadamu kufahamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa hazungumzii lolote ambalo halina maana. Moja katika miujiza ya kuumbwa kwa binadamu ni kuwa mwanadamu aliumbwa kutokana na udongo, ambaye ni Nabii Adam alayhi salam. Njia nyingine ya kuumbwa kwa binadamu ni kuumbwa kutokana na ubavu ambavyo aliumbwa Hawa. Na pia kuna kuumbwa kwa binadamu kama tunavyoumbwa sisi kupitia wazazi wetu, na ndio mambo ambayo tunazungumzia leo hii, na biidhnillahi taala tuko na Sheikh Mudathir Umar ambaye atatuelimisha kuhusiana na muujiza huu na manufaa ya binadamu kuifahamu. Usiende mbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu tabaraka wa taala bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema alizotuneemesha kutujalia tukawa miongoni mwa watu wenye kukumbushana yale na haya. Allah tabaraka wa taala anatuthibitishia ndani ya Qur'an ambacho kwamba ni kitabu cha enzi kikizungumzia sayansi ya kuumbwa mwanadamu kabla mwanadamu kuigundua sayansi ni nini, kabla mwanadamu kuwa na elimu ambazo kwamba zinatajika kama elimu za kisasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka haya ili iwe ni uthibitisho kwa wale ambao kwamba watakayeweza kujaliwa kuwa katika imani kama hii, iwe ni hoja ya kujitetea katika ulimwengu kuwa ni dini ya haki. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kabla mwanadamu kuigundua science, Allah alikuwa ameshaizungumzia hasatan science kwa njia pana zaidi, na miongoni mwa vitu vilivyoelezwa kisayansi ni mwanadamu. Mwanadamu kabla ya kuwa yeye sasa ni mwanadamu hupitia katika safari iliyo ndefu kwa kiwango kilichopimwa na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anazungumzia katika kumuumba mwanadamu ambao kwamba huyu mwanadamu inafikia pahali anakuwa ni mkorofi na akasahau zile neema Allah tabaraka wa taala alizomuumba nazo katika njia iliyopatikana katika safari iliyokuwa ni nzito. Mwanadamu kama mwanadamu ametoka katika maji ya aina mbili. Mwanadamu ametokana na maji ambayo kwamba yenye nguvu ya kuweza kuzalisha ambao kwamba ni XX na XY. Allah tabaraka wa taala anatuambia mwanadamu huyu kabla hajaumbwa wakaweza kuwa Allah akaumba jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Jinsia ya kike ikawa kama mfano wa shamba na jinsia ya kiume ikawa mfano wa mbegu inayopandwa katika shamba lile. Allah tabaraka wa taala anasema thumma ja'alnahu, kisha Tukajalia nutfatan, lile toni la maji la uhai ambao kwamba ni sperm drop, ikaweza kuingia fi qarari makin, katika makazi yaliyohifadhika. Katika makazi yaliyohifadhika hapa imeelezwa kijuu, na nakubaliana na wale ambao kwamba ni watazamaji na wasikilizaji kuwa maji yale husafiri baada ya kuwa yamechanganyishwa na Allah tabaraka wa taala kwa muda wa siku 3, siku 4, siku 5 mpaka siku 6. Kisha inaenda kujibandikiza katika uzazi au katika ule mfuko wa kuweza kutengenezwa mwanadamu katika tumbo la mama, katika mother's womb. Mwanadamu yule hajawa yeye ni mwanadamu, inaenda kunata kwenye ufuko wa uzazi kama mfano wa kupe inayong'ata mnyama au ngozi ya mnyama, ikawa inanyonya ile damu polepole pole. Sasa tunaposema fi qarari makini, katika matulizo au katika makazi yaliyohifadhika, angalia katika utendakazi wa Allah. Hata iwe baba na mama wamepatikana na mtihani mfano wa maradhi wa HIV, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkinga yule mtoto akawa yeye yuko salama kabisa, pamoja kuwa baba na mama wako na maradhi yale ya HIV. Ndio Mwenyezi akasema anayahifadhi yale maji yenye kumtengeza mtoto, makazi ya kutengeneza mtoto ikawa ni fi qarari makini, katika makazi yaliyo makini, yani maana yake yaliyohifadhika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumlea mwanadamu yule katika mazingira yenye kiwango cha joto cha hali ya juu, na iko ndani ya maji, na Mwenyezi Mungu akamjalia akawa na uhai pale na kuweza kumlea mwanadamu aweze kuleleka. Thumma khalaqna an-nutfa, Allah tabaraka wa taala anatueleza hapa tukiwa katika karne ya 21, na Allah tabaraka wa taala ameyaweka haya ili wanadamu waweze kujua ule utendakazi Allah tabaraka wa taala aliyomfanyia huyu mwanadamu. Thumma khalaqna an-nutfata, kisha tukaumba lile tone la maji, tukaliumba kwa muda wa siku 40, tukilifanya liende kuwa ni pande la damu. Ndio Allah tabaraka wa taala asema thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, kisha tukalitengeneza lile tone la maji tukalifanya kuwa ni pande la damu. Fakhalaqna al-alaqata mudghatan, kisha tukabadilisha lile pande la damu tukalipeleka kwa muda wa siku 40, tukalifanya ni pande la nyama. Ikawa lile pande la nyama ambao kwamba ni lamp, Allah tabaraka wa taala analijalia tena lile pande la damu au pande la nyama. Fakhalaqna almudghata idhama, tukaliumba lile pande la damu tukalifanya ni mfupa. Mwanadamu akiwa katika maumbile kama ya mjusi kafiri, hapo bado hajapuliziwa roho na Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu yuwamuumba pole pole. Sasa inapopita 43, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 40 ya tatu ya mwisho ndio Allah anasema thumma, baada ya hapo fakasauna al'idhama lahma, tukaivisha ile mifupa, tukaivisha nyama, ikaweza kuweza kuwekwa ile flesh, ile ngozi kwa sasa yeye sasa ni mwanadamu.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya 43 ambao kwamba ni 120 days, ambao kwamba ukigawanya mara 4 ni sawasawa yule mwanadamu ana miezi 4 ndani ya tumbo la mama yake. Ikishafikia miezi 4 na siku 10, Allah tabaraka wa taala huyu mwanadamu anamuweka sasa na kuwa ni on start, aweza kupumua, aweza kumove away, kuweza kusonga katika tumbo la mama yake na kupiga miguu na kuweza kuonyesha kuwa yeye yuko hai. Na wakati huo sasa mama anapoenda kwa madaktari wanamwambia sasa mtoto yuko vizuri, mtoto anaendelea kuwa vizuri, kula vizuri, fanya mazoezi, fanya kadhaa. Kwa hiyo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alieleza haya ndio mwanadamu aweze kufahamu ule utendakazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtendea. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumvisha nyama ile mifupa ambayo kwamba asili yake ilikuwa ni maji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha utendakazi wake. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha mwanadamu tukamwanzisha na umbile lingine kuwa yeye sasa yuko hai. Na haya hatuyazungumzi sisi, tuyazungumza akiwa ndani ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu ameyaeleza haya ili iwe ni hoja, kwa sababu katika umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma watakaye kuja kuvumbua science. Kwa hiyo ni lazima Qur'ani iletwe kutokamana na zama zitakavyoenda, na ndio maana wale wasiofahamu Uislamu yanapozungumzwa masala kama haya huonekana mbona hawa wanataja science. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta haya ili tuweze kufahamishana. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamwanzisha umbile lingine mwanadamu baada ya kuwa ametoka safari ya mbali. Kwa hiyo hapa ndio maana sisi kama Waislamu tunakataa barabara kuwa mwanadamu hawezi kazalika kwa miezi 6. Anapozalika kwa miezi 6 maana yake hawezi kusurvive maisha ya dunia kwa sababu hajakomaa, ana miezi 2 akiwa amepuliziwa roho. Na wale ambao kwamba kidogo anaweza ka survive kidogo, amemaliza labda miezi 7 na wiki labda kama 2 au wiki kama 3. Ima katika jinsia ya watoto wa kike ndio kiasi ambao kwamba wao hugrow haraka kuliko watoto wa kiume. Yeye anaweza kazalika kwa miezi 8 na akawa sawasawa, lakini mtoto wa kiume ili azalike akiwa vyema kabisa ni miezi 9 au miezi 8 na wiki kadhaa. Kwa hiyo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatueleza haya baada ya kusema thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamwanzisha umbile lingine mwanadamu kama huyo. Allah anarudi anasema fatabarakallah, ametukuka Mwenyezi Mungu ambao kwamba ameumba mbingu na ardhi, ametukuka Mwenyezi Mungu ahsanul khaliqin, aliyo mbora katika waumbaji. Kisha Allah tabaraka wa taala anatuonyesha kuwa baada ya kuwa sisi tumekaa katika tumbo za mama zetu tukazalika, Allah anasema huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu ndo amewatoa katika tumbo za mama zenu. Katika njia mwanadamu hawezi kuimagine kama anaweza kapita, lakini Mwenyezi Mungu akampitisha katika njia ile. Na ndio maana wale wengine wasiokuwa na imani na Mwenyezi Mungu huamini baadhi ya sehemu bara zingine huamini kuwa sehemu kubwa ya Mungu mkubwa ni sehemu alikozalika kwa mama yake, kwa sababu akiwa na itikadi kuwa baada ya kuzalika akaweza kuishi katika dunia hii, hawezi kupita tena katika ile njia akaenda kuishi katika tumbo la mama yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kuwa aliyofanya hayo, thumma sabila yassara, kisha Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi wa kuweza kupita katika ile njia aliyoikadiria mwanadamu ataipita. Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum, yeye ndo amewatoeni katika tumbo za mama zenu, la taalamuna shay'a, Mulikuwa hamjui lolote. Wajaala lakum sam'a, Allah kawapatia masikio ya kuweza kusikia vizuri, wal absar, na macho ya kuona, wal afida, na mioyo ya kufikiria vizuri, la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile favors alizowafanyia nyie kama binadamu. Lakini baada ya maisha ya kuwa amezalika mwanadamu kama huyu, kinachomsubiri ni kifo. Hiki kifo Allah amekiumba ni mtihani. Ni nani atakayekuwa na matendo mema kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala? Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, Allah anasema kisha baada ya hapo nyie ni wenye kufa. Kwa hiyo tulikuwa tunathibitisha ubora wa sayansi ndani ya Qur'ani katika zama wanayodaia kuwa wao ni wanasayansi. Allah tabaraka wa taala atunufaisha kwa yale tuliyosikia na tujalie tuwe na mwisho mwema, na kwa yale tuliyosikia tuwe na taufiki ya kuyafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tumepata kufahamu miujiza ya uumbwaji wa binadamu kupitia chembe chembe za kutoka kwa wazazi wake wawili, na alhamdulillah tumeweza kuelewa manufaa ya binadamu kuweza kufahamu jinsi yalivyoumbwa. Na pia ningependa kuzungumzia jambo kidogo ambalo hutokea, ambalo limetajwa katika hadithi moja katika kitabu cha Arbaina Nawawi, ambacho kinataja kuwa wakati mwanadamu anapoumbwa katika tumbo la mamake, basi malaika Jibril hutumwa na kuweza kumtajia jinsi maisha yake yatakavyokuwa, jinsi atavyopata riski, na pia jinsi maisha yake yatakavyokuwa, iwapo atapata furaha na amani ama iwapo atakuwa na mitihani kadhaa kadhaa katika maisha yake, na pia vile akhira yake itakavyokuwa. Bila kuongeza na kupoteza maana ya kile ambacho tumejifunza leo hii, ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa ili tuweze kusikia elimu ambayo wamejifunza watoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. صدق الله العظيم.